Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ya, mimi naitwa Diva na wote mpaka saa 7 kamili za usiku. Ndio ahidi lisali moja la Alikiba kuzungumza masuala yake ambayo yanaendelea kwenye mtandao. Kwa kama kijana wa Kiislamu wake wanne ruksa, si ndio?
Of course.
Maana inasemekana wewe unapenda sana wanawake.
Of course I love girls. Napenda wanawake ndio. Unataka nipende wanaume ndivyo? Hamna mwanaume asiyependa wanawake. Lakini lazima kila mtu kuna kujiheshimu. Huwezi kuwa na kila mwanamke, lazima uchague mwanamke ambaye unahisi kama huyu ndo unaweza kuwa naye katika safari. Yeah, na mimi nilimchagua Bi Amina. So yeah.
Okay. All right. Tuzungumze swala la project yako. Uliniambia leo unaenda kushoot video ya wimbo mpya. Hivi karibuni utaachia kazi mpya au bado tu? Na fiesta hiyo.
Yeah. Yes. Videos tuna shoot back to back. Kama mwanzo ulivyokuwa unauliza swala kwa nini utoe nyimbo na nini, lakini Kings pia wana shoot na sisi tuna shoot na nani. Yaani wasanii wote wana shoot. Umeelewa? Ni kwa sababu tumepata hii time kwa sasa hivi.
Okay.
Yeah, so tuko mbioni kuandalia nyimbo na video back to back sababu tunahitaji kutoa nyimbo ili wajue kitu gani tunakuja nacho hapo baadaye.
Okay.
Yeah.
All right. Niruhusu sasa maswali.
Okay.
Kwa hiyo unaisikiliza Lazaro Clouds FM, karibu sana na mawili alafu tunamaliza.
Maswali mangapi ndivyo Tarusi? Fanya matatu.
Matatu eh?
Yeah.
Sawa. Unaweza ukapiga simu right now kamuuliza Alikiba maswali yoyote. Nambari ya simu ya kupiga ni 0782 199 555, 0782 199 555. Hello. Okay, haya, pigeni hapa sheka sawa. Maswali matatu tu. Hello.
Hello, Diva.
Hi.
Fine, how are you?
I'm good. Naongea na nani, napiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Michael kutoka Mwanza.
Mwanza anasemaje Michael?
Ah, tunashukuru Mungu. Nimemsikia sana Alikiba hapo. Nilikuwa napenda nimuulize swali moja.
Okay.
Mwambie amrudishe shemeji yetu bana. Na ni lini atamrudisha kwa sababu tunajua yeye ndio shemeji yetu na tuwakilisha.
Okay.
Sasa hatutaki kusikia shemeji mwingine.
Sawa sawa. Umemsikia Ali?
That's the only point I want.
Yeah.
Okay.
Nimemsikia Michael. Yeah, Michael. Michael anaomba shemeji yetu arudi.
Yeah.
Shemeji yenu iko kazini Michael. Lakini kama nilivyosema mwanzo, ndoa zina challenge nyingi sana. Kuna sometimes kuna migogoro, mnasuluhisha, kuna migogoro, lakini sifa ya ndoa ni siri na vile vile uvumilivu, unahitaji subra, kwa sababu unapopewa cheti afu ndo perform sio masiara.
Kweli.
Yeah, kwa hivyo waliooa wana understand kitu gani, na kila ndoa huwa zina mikasa tofauti. Unaelewa? Yeah, inatofautiana. Mingine inaweza ikawa sawa, mingine haiwezi kuwa sawa. Kwa hivyo na vile vile sio kila kitu tunapanga binadamu.
Okay.
Mungu ndo anapanga kila kitu. Unaelewa? Kwa hivyo Michael, tusubirie uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Chocolate Bonge anatokea Oman, anasema nakukubali sana na kusikiliza. Ameelewa kweli ndoa zina challenges, kwa hiyo watu waache mahusiano ya watu yabaki kama yalivyo. Kasimu Mtalii Star Kagera Ujiji Kigoma anasema nakukubali sana, amekusubiri muda mrefu sana. Sitaweza kuuliza maswali yote guys. Twende na simu kwanza hapa. Hello.
Halo, hi Diva.
Hi. Kwanza punguza sauti ya radio yako, una distort.
Sawa sawa Diva.
Na okay, una swali gani kwa Alikiba na naongea na nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Daniel Mapu kutoka Mwembeni Geita. Kwanza mimi ni shabiki.
Daniel, karibu kwenye Ala za Roho.
Asante. Kwanza mimi ni shabiki mmoja mkubwa sana wa Alikiba, nampenda sana. Lifestyle yake naipenda sana, yani mwenendo yake.
Okay.
Nilikuwa napenda nimuulize swali moja kwamba hivi Ana mpango gani kufanya international collaboration, yaani na wanamuziki wa nje?
Alisha lijibu. Uliza jingine.
Jingine. Ana mpango wa kuongeza msanii wa kike kwenye Kings Music au ni wale wale?
Sawa sawa. Anasema una plan ya kuongeza wasanii wa kike kwenye Kings Music.
Nitamjibu yote Diva.
Okay.
Daniel, kiukweli unajua mara nyingi unapokuwa unavaa labda ili uweze kupendeza lazima ujiangalie kwenye kioo. Na imani kuna watu wanaangalia na wanatamani, wana kioo cha kuona Ali anafanya international collaboration. Hilo linakapofika wakati wake, Daniel, wala hata usiwaze. Inaweza likawa kesho, kesho kutwa, au next song, unanielewa? Ni mipango yetu tu. Sasa hivi kuna vitu ambavyo kama kuna utofauti fulani katika, hata ukiangalia katika page yangu kuna vitu ambavyo vimechange. Umeelewa? Ila vile vile kwa msanii wa kike, msanii wa kike alikuwepo before, alikuwepo msanii wa kike before, lakini nadhani mambo hata katika record labels nyingi sana duniani wasanii wa kike ni vigumu sana kudumu katika label, kwa sababu muda mwingine wanakuwa na mambo ya family yanakuwa na mabana, it means kwamba labda anapata mume akimzalisha na vitu kama hivyo, so inakuwa ni vigumu sana kustick na mwanamke katika record label. Japokuwa wapo, ila wale ambao wanaojielewa. Ndio maana kuna wengine wanakuwa kikazi na kuna wengine wanakuja kutokana na familia.
Okay.
Lakini in the future inawezekana, naweza nikampata msanii wa kike niweze kuwa kumuintroduce kwenu nyinyi, lakini hivi karibuni nitaintroduce mwanamsanii mwingine kutoka Kings Music, lakini huyo ni wa kiume.
Okay.
Yeah.
Anaitwa Mjusi Tibag, anasema anakusikiliza, unaongea kifaza kabisa kwa usahihi. And Otho KB anasema nakubali sana, yeye ni shabiki wako mkubwa. Na maswali mengi ambayo nafikiri watu wataka kuyajua wameyajua. Kabla ya kuruhusu simu moja ya mwisho, ni kweli kwenye kila mali yako umeandika jina la mtoto wako yule wa kwanza wa kiume, yule the handsome one? Na hiyo inaleta matatizo kwa mkeo, na anaona mbona kila kitu anamweka mtoto yule.
Oh God. Diva, hizo information zote ulizokuwa umeziona zimeliki katika mitandao ya kijamii ni 1% ina ukweli, 99 zote sio kweli.
Okay.
1% kweli. Mke wangu mimi na yeye hatuko pale nyumbani, yuko kwao, lakini yuko kwao na vile vile anafanya kazi. Lakini hizo asilimia zingine zote sijui za kumsema kwamba labda anafanya sijui ushirikina ama kuna ushirikina ama sikuna nini, sijui mke wangu anafanya hivi ama labda nimemwandikisha mtoto wangu mali sijui na nini. Mimi sina mali Diva. Mimi sina mali. Nadhani watu ambao wananifahamu vizuri wanaelewa. Na sina maisha hayo ya kusema kwamba nijitambe ama nifanye nini, umeelewa?
Okay.
Lakini najitahidi kufanya chochote kile cha kuweza kuridhisha familia yangu, na vile vile maisha yanakupanda na kushuka Diva. Mimi siwezi kuact naishi vipi.
Okay.
Nikiwa na pesa watu hawajui, nikiwa na hela watu hawajui. Mimi naishi maisha ya kawaida, umeelewa?
Okay.
Naishi maisha ya kawaida kama wengine. Naweza nikasimama barabarani nikanunua mahindi, Naweza nikaenda nikacheza mpira nikaenjoy kama wengine. Na vile vile wasishangae wakiniona nimepanda daladala, ni ukimiss tu unafanya vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hivyo nataka watu waelewe kwamba kila ninachokifanya ni enjoy, na sijawahi kuact hata kidogo.
Okay.
Labda siku moja nilimwaktia mbwa kama nataka nimshike hivi, kama najifahamu. Unajua mbwa ukimwaktia kama unampenda hivi ndio anakuacha. Yeah, lakini siwezi kumwaktia mtu yoyote. Naweza kuaktia mbwa tu.
Okay.
Yeah.
Simu ya moja, tuseme ya mwisho. Hello.
Halo, habari?
Salama, mambo.
Poa.
Naongea na nani?
Unaongea na Jojo, nipo Tegeta.
Jojo ukiwa Tegeta. Niko na ALIKIBA, una swali kwa ajili yake?
Halo?
Ya, nakusikiliza, nasema niko na ALIKIBA, una swali.
Nilikuwa napenda kumuuliza vipi kwa usanii chipukizi, ana mpango gani kwa wale wanaochipukia, ambapo bado hawana majina, ana mpango gani wa kuwasaidia?
Okay. Sawa. Anasema kwa wasanii wanaochipukia una mpango wote wa kuwasaidia kimuziki?
Yes, mpango huo upo. Katika hii project yetu ambayo sasa hivi siko tayari kuiongelea, ambayo itajihusisha na mambo ya kijamii sana na vile vile kuna talent search na nini. Vile hiyo ndio moja ambayo ya vitu ambavyo tumepanga kusaidia. Kiukweli ina faida sana kwa wasanii wachanga, ina faida sana, hivyo wajiandae kwa sababu hii ni moja kwa moja unakwenda kufanya nyimbo na collaboration na Alikiba katika kila mkoa ambao tukwenda sisi.
Okay.
Yeah.
Kuna video niliona kulikuwa na birthday I think ya mtoto wa Abdu. Alafu ex wako wengi walikuwa pale according yeah, inavyoelezwa kwenye mtandao.
Eti ex wangu wengi. Yeah.
Ile video na hiyo story and the exes, na baadaye nikaona mama mtoto wako yule akiwa kama amepanic kwenye mtandao, anasema hataki kuingizwa kwenye matatizo, alikuwa na wewe akamshinda akaondoka, kwa watu wavumilie ndoa, vitu kama hivyo, kwamba yeye akija pale anakuja kumuona mtoto tu, si zaidi. Unaimalizia vipi?
Huyo alisema hivyo kwamba anakuja kumuona mtoto nani?
Devota, something like that.
Oh yeah, of course. Mimi na Mama Samiri. Mama Samiri hakuna kinachoendelea. Na mheshimu kama mzazi mwenzangu na amekuwa mtu mwenye heshima sana kwangu. Baada ya nilivyooa alinipongeza na hakuwahi kukanyaga kwangu hata siku moja. Juzi hiyo siku ya birthday gari yangu ilipata shida, unajua hizi gari za umeme zikipiga short haiwezi kutoka, na birthday itakiwa ifanyike nyumbani Kariakoo. Mimi sikuweza kwenda na mtoto wangu alikuwa anatamani kuja, na natamani mimi niwepo, sikuweza kufanya. Basi mama akafanya kama surprise, tukasema haina shida, basi kama nyinyi hamji, mimi niliwaambia tu wafanye tu. Kama sisi hatuendi basi sawa. Kama basi mimi nitapiga hata simu nizungumze naye nimwimbie happy birthday na nini, lakini mama akafanya surprise. Umeelewa? Akafanya surprise akasema mtoto lazima waone na nyinyi muwepo na nini. Lakini sasa wakati tunafanya hivyo mama Unji alikuwa kule Kariakoo. Na Mama Samira namaanisha. Alikuwa kule Kariakoo nyumbani kwa mama, hakuja nyumbani. Lakini mama aliweza kunichukua kwa sababu anafahamu kabisa kwamba niko peke yangu huku na yeye ndiyo mama pale. Umeelewa? Lakini kuja naye kwamba alikuwa anamleta mtoto.
Okay.
Umeelewa? Na yule mke wa yani mtoto yule msichana ambaye alizaa na Alikiba vile vile alikuwa wako kule Kariakoo, hawakuwepo nyumbani. Walikuja lakini waliishia nje, watoto walikuwa ndani. Mimi sisi wenyewe kwa kujisikia aibu tukawaingiza ndani. Umeelewa? Kwa kujisikia aibu wamekuja mpaka pale wamekaa nje of course. Lakini sisi kwa kujisikia aibu tukawaingiza ndani. Tukaona haina shida. Na sidhani kama mke wangu hata angekuwepo ningekuwa naye pale, angewaacha pale nje, ingekuwa haikai vizuri. Unaelewa?
Kweli.
Kwa hivyo ni tuliwaingiza wakakaa pale sitting room na nini, wakatakata keki wakafurahi, basi wakaondoka. Kuna na as soon as tumemaliza kukata keki walitoka. Hakukuwa na chochote kinachoendelea, na kiukweli hatuko hivyo kama unavyofikiria. Unajua ukiwa umeoa lazima ujiheshimu na vitu vingi sana.
Okay.
Japokuwa kama watu wanaweza wakahisi kama ni makosa, lakini at the end of the day it's my house. It's my house, it's my rules. Na tabia ya kumfanya mgeni wangu akija nyumbani ni mkarimu na vitu kama hivyo haipendezi. Na kitu ambacho nili appreciate kwamba hakuja straight akaingia. Alibaki nje mpaka tumeweza kumkaribisha.
Okay.
Yeah.
La mwisho ili la kwangu. Wanasema wewe ni mwanaume ambaye unapenda sana kuhongwa. Wanawake ambao wanatoka sijui Oman, sijui wanawake wa Uingereza wanaotaka kulala na wewe. Mostly wakitaka kulala na wewe ni lazima wakuhonge ili walale na wewe. Yaani hivyo.
No.
Pole.
Sasa wanasema
Wanasema, yes.
yeah, hivyo ni vitu ambavyo pia vipo katika mitandao. That's not true. Mimi nitakuwa niko nani basi nitakuwa mkiuti kweli kweli, yani haifai. Kwani wao wanawake huko kutoka Oman, kutoka nje wote waoni watu wazuri huko. Wanalaziba kulala na kuja kulala na Alikiba, mimi kwa nani tena?
Wanasema una nguvu, yani unaweza kulala na wanawake 7.
Ah, Diva. Stop it.
Anasema sasa wanavyosema.
No, it's not. No, no, of course not.
Eti wanasema unaweza kulala na wanawake 7 in one day.
No, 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 it's not. No, don't even say that bana katika media. You cannot say that.
Aya.
That's wrong. Yani sio kweli yani.
Ni uongo.
Ni uongo na vitu yani unaanzaje yani kusema hivyo? Na mimi unionge kwa sababu gani? Why? Eh?
Sio kweli, ni vitu ambavyo ni vitu ambavyo wana exaggerate watu.
Sio kweli. Okay.
Yeah.
Ndoa Chaz Baba nasikia imevunjika, uliperform pale.
Yes. Yule msichana ambaye alikuwa naye Charles Baba, alikuwa rafiki yangu, yeye alikuwa rafiki yangu sana wa karibu Mariam.
Mariam.
Amenisaidia vitu vingi na nataka watu wajue wakati niko katika kipindi ambacho niko katika mapumziko, Mariam alijitolea akanipeleka mpaka South Africa. Mariam huyo huyo akanirekodia, akanilipia video. Unajua, ni vitu ambavyo alinifanyia vikubwa sana. Hata nikisema nimshukuru, yani haitoshi, kwa sababu kipindi hicho ambacho niko zero budget. Unajua wakati nimepumzika, japokuwa naishi katika maisha yangu na business zangu nafanya, lakini sikuwa sifikiri katika mambo ya muziki. Yeye alikuwa ni mmoja wa watu ambao walinipush kwenda kufanya video, na akaniambia, "Ali, basi mimi nitalipia hiyo video, twende tukafanya." Tukaenda mpaka South Africa, tukamtafuta Godfather, tukafanya video. So katika harusi yake nikawa nimekwenda na siku sita kabisa, alikuwa ananiambia nataka kuperform, nikaperform. Kwanza hakuniambia ni perform mimi mwenyewe bure kabisa.
Tena nasikia bure. Okay.
She's kind of part of the family. Friends ambao niko nao ambao wako blood.
Friends friends au friends with benefits?
Just friends.
Just friends.
Yeah.
Maana watu wanaongea sana. Wao si kwa mahusiano vitu gani? Hopefully majibu yani mahusiano ya kwichi kwichi.
Urafiki pia mahusiano. Ah, kuchikuchi hapana, hapana.
Wanasema sasa hivi ndo amerudi kwa kasi zote, ndo chanzo cha ndoa kuvunjika.
Oh God. Hiyo sasa nyingine.
Yeah. Ndo hivyo mjini hapa.
Na hapana, hapana.
Nikushukuru kwa kuja.
Simuelewa yule.
Ndoa imevunjika, ndo hivyo talaka, wanagombania talaka. Thank you so much for coming, eh?
Thank you so much.
Nataka nikuhakikishie mimi ni shabiki wako namba moja.
Nakushukuru sana Diva.
Wengine watatulia tu.
Thank you.
Do you have anything ya ku close up nayo?
Kiukweli mi ningependa kuadvise watu kitu. Tusipende kushangilia, kufurahia kuvunjika kwa ndoa za watu. Sasa kwa sababu ndoa hiyo inafungwa, wanasemaga inafungwaga mbinguni. It means kwamba kuna blessing ambayo imepita katikati na Mwenyezi Mungu pia anakuwa amepitisha. Kwa hivyo msiombee vitu kama hivyo vitokee, kwa sababu it's a family. Family matters sana tu katika maisha yetu, unanielewa? Na vile vile hakuna kama mama, hakuna kama mama. We all know hakuna kama mama. Sisi, hata mimi ninavyosema kama mama, kama hakuna, yani mama ni mama peke yake. There's no hakuna kama mama. Nobody ataweza kujifananisha kama mama. Awe mama yangu ama mama yako, awe mama wa mtu mwingine yote. Mama ni wote mama. Hata mama Kia ni mama. Unaelewa? Kwa hivyo wanaelewa jinsi uchungu wa mtoto, wanaelewa jinsi gani wamebeba ile nini
Ujauzito.
yeah, jinsi walivyotulea sisi mpaka tukafika hapa. Kwa hivyo sidhani kama ni vizuri ukaenda ukamtukana mzazi wa mtu, hata kama amekosea. Mkubwa akosolewi, wanasema. Mkubwa akosolewi, anahifadhiwa, anastiriwa. Unaelewa? Mimi mwenyewe natendewa mengi sana, vitu vya ajabu ajabu na vijana na nini, lakini au mimi naweza nikawa nawakosea vijana wengi, lakini they know kwamba mimi ni mtu mzima, unaelewa?
Kabisa.
Kwa hivyo unajaribu kumstiri mtu mzima, haina haja kupigana nao, kupigana naye kelele, sio adabu.
Kumuongelea vibaya. Kweli kabisa.
Yeah, so yeah.
Nakutakia kila laheri kwenye kazi zako mpya.
Thank you.
Karibu kwenye Alazaro ukiwa na project mpya.
Nashukuru.
Thank you so much, eh?
Asante sana Diva.
All right. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.